Jumanne hii katika ripoti maalum tutaangazia namna ambavyo shughuli za kibinadamu ndani ya mto Msimbazi eneo la Vingunguti mtaa Butiama zilivyosababisha kutoweka kwa eneo la makaburi.
Miti kuanza kutoweka taratibu. Wazee walikuwa wanauza maeneo, miti iliyokuwepo inakatwa na watu wanajenga nyumba.
Baada ya kuja mvua za El Nino, hali ndio kaanza kuathiri. Kutoka mto umehama kule ukaja huku.
Tukawa tunazika pale na hizi mvua zinakuja, alafu ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki wanaondoka na maji.
Mifupa inaonekana nje. Jinsi ya kufanya sisi hatuelewi. Tunalalamika, tunalia majonzi makubwa sana.
Mwenye kaburi lake na mwenye eneo lake ameondoka na maji na watu wengi kibao wameondoka nao.
Hali ya kudhibiti tulijaribu kudhibiti, hasa kupanda matete. Watu wachache ndio kaja kuharibu mazingira katika eneo hili, wachimba mchanga zaidi.
Dar es Salaam hatuchimbi michanga. Dar es Salaam pia maeneo ya kokoto yanajulikana kwamba ni maeneo yapi. Sasa wale wanaochimba michanga katika maeneo haya wajue wanafanya makosa.
Kama wakazi wa eneo husika, kwanza tulianza kuweka na vile viroba vya michanga ili kuzuia makaburi yale yasiondoke.
Ni Jumanne hii saa 4 kamili usiku hapa ITV. Usikose.